Waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bilma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu wa ulaika lahum 'adhabun 'azim. Yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh fa amma alladhina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqul 'adhaba bima kuntum takfurun. Wa amma alladhina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun. Tilka ayatullahi natluha alayka bilhaq wa innaka laminal mursalin. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Kumcha Allah ni kufata maelekezo yake na kuacha aliyokataza na kutekeleza aliyoamrisha. Ametuamrisha Allah katika Qur'ani tukufu aya 104 mpaka 109 kwa kusema, waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair, wawepo miongoni mwenu kundi la watu litakalokuwa linalingania katika kheri. Wayamuruna bilma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, na kundi hili lisimamie kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Wa ulaika humul muflihun, watu watakaoishi hivyo hawa ndio watakaofanikiwa. Wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu, wala nyinyi waumini msiwe kama wale waliofarikiana na wakahitilafiana. Min ba'di ma jaahumul bayyinatu, wamefanya kosa la kufarakana na kuhitilafiana baada ya kujiwa na kitabu chenye muongozo na mtume aliyewaongoza. Wa ulaika lahum adhabun azim, watu kwenye dini wakahitilafiana na wakafarakana, hawa watapata adhabu kubwa. Waliyadhu billahi min dhalik. Ndugu zangu katika imani, aya hizi ni muongozo wa Mola wetu mlezi aliyetuumba, zinatuelekeza katika maisha yetu ya kijamii. Lazima tuwe na nidhamu ya usimamiaji wa mambo ya kijamii. Haiwezi kuwa ipo jamii ya wanadamu ikawa haina uongozi. Hawa waliotajwa hapa kwenye aya hii ni viongozi watakaosimamia majukumu ya jamii pana ya watu wanaowaongoza kwa maslahi ya jamii hiyo. Kwa hiyo lazima wawepo katika jamii pana ya watu wachache watakaokuwa na sifa na uwezo wa kuwaongoza wenzao. Kipaumbele chao katika kuongoza kwao, wawe wanawaita watu kwenye kheri, na kheri hapo ni dini ya Allah. Kila mtu huzaliwa na akishakuwa huona ana akili, na mwingine kasoma akajihisi ana elimu. Wakaachiwa watu watumie rai za akili zao na elimu zao, wanaleta vitu ambavyo havifanani. Na kwa sababu watu huwa wana nguvu kwenye maisha wanayoishi, kila mmoja akiwa na rai yake atatumia nguvu alizonazo kulinda msimamo wake. Kama kila mwenye uwezo wa kulinda misimamo yake wataachiwa wawe huru kufanya watakavyo, tutatofautiana kwenye lile la msingi la dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hichi ndicho kitakachozaa mifarakano na hitilafu kwenye jamii. Lakini kama kutakuwa kuna watu tulioridhika nao tukawapa ridhaa yetu ya kutuongoza, kipaumbele chao ikawa ni kulingania dini, yaduuna ila alkhairi, wanalingania dini ambayo ni kheri kutoka kwa Allah. Wayamuruna bilma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, Wakawa wanaamrishana mema. Maarufu huwa ni yale anayoyataka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo yakifanywa kaahidi anawalipa thawabu wafanyaji, atawapeleka peponi. Hayo ndo maarufu. Wayanhauna anil munkar, na wawe wanasimamia kukatazana mabaya. Munkar huwa ni jambo au mambo ambayo Allah hayataki, kayakataza, na kaahidi mwenye kuyafanya atamuandikia dhambi na atamuadhibu siku ya mwisho. Kwa hiyo kama kuna viongozi watatumia nguvu yao kwa maslahi ya jamii yao, walinganie dini ambayo ndiyo mwenendo sahihi wa maisha, waamrishe mema yale ambayo Allah anayataka, na wakataze mabaya, wayadhibiti yale ambayo Allah hayataki. Hawa Allah amesema wa ulaika humul muflihun, hawa ndio watakaofanikiwa. Kwa hiyo mafanikio yetu ndugu zangu hayaji kwenye maendeleo ya kimaada, kwamba tuna uwezo mzuri wa kifedha, tunaimarisha miji kwa majengo ya kisasa, tunakuza akaunti zetu kwa akiba tunazoweka kila siku kwenye biashara zetu. Hayo siyo maendeleo yanayohitajika mbele ya Allah. Maendeleo ni mtu kukaa katika istikama, akawa na maisha mazuri, akawa na husnul khuluqi, ambayo haya ni mambo yenye thamani kwenye dini. Hizi ndo tunu muhimu za kushughulikiwa. Kwa hiyo kwenye jamii zetu, kwenye miji yetu, lazima tuwe tunawapa vipaumbele wale ambao tutawapa ridhaa ya kutuongoza. Kipaumbele chao kiwe ni dini, kipaumbele chao kiwe ni yale anayoyataka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kipaumbele chao iwe ni kuyadhibiti yasiyotakiwa, ili dini yetu iwe na umoja, iwe na mshikamano, iwe na amani na utulivu, kwa kudhibiti yale ambayo ni makosa na kuyahamasisha yale ambayo ni kheri kama yalivyoitwa maarufu. Tukiwekeza katika upande huo, ndugu zangu Waislamu, sisi tutakuwa ni katika watu waliofanikiwa kwa mujibu wa aya hiyo ya Allah. Halafu aya iliyofuata Allah akatuonya. Hii ni amri, katuamrisha tushughulikie hayo. Halafu kuna onyo limefuata, katuonya na suala la kutofautiana, kufarakana, kuhasimiana. Akasema wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu, nyinyi waumini wafuasi wa Muhammad, musiwe kama wale watu waliopewa vitabu kabla yenu ambao walikuja kukhitilafiana na wakafarakana. Tafarraqu wakhtalafu, wamefarakana wakapatikana madhehebu mbalimbali, mitazamo mbalimbali. Kwa sababu ya utofauti wa mitazamo wakawa wanatengeneza maisha ya uadui, kwamba cha hawa hakikubaliki na hawa na cha hawa huku hakiridhiwi na hawa. Panapatikana uadui, maisha yanakuwa ni vurugu tupu. Tena tofauti zenyewe na mifarakano yenyewe inatendeka katika jamii min ba'di ma jaahumul bayinatu, baada ya kwamba muongozo kutoka kwa Mola wao umeshawajia. Kama sisi Qur'ani tunayo, Mtume tunamuelewa aliyetumwa ambaye ndo mwalimu wa hiyo Qur'ani, sera ya muongozo wake mtume wetu tunaifahamu, lakini tunaacha maisha mazima ya dini, halafu tunatoka nje kuchukua vitu vingine tofauti na dini.